Wakereketwa wa haki za kibinadamu kwa ushirikiano na mashirika ya kutetea haki za binadamu chini ya shirika la Vuguvugu la Azimio huko Kwale wameungana kushinikiza kuandikishwa kwa wapiga kura wengi, kuhakikisha uchaguzi huru na kuelimisha Wakenya kuhusu ghasia za kabla ya uchaguzi wa Agosti 9.
Ya umbali wa kilomita 20 kupata maji kutoka mto Umba ambao umechafuliwa na ni tumaini pekee linalopatikana. Takriban watoto 10 katika kijiji cha Vukato hawaendi shule kwa kukosa chakula.
Shida yetu ambayo ni sugu ni maji, hata hatujui tutaiteka wapi. Watoto anatakikana kwenda shule. Mama akifika saa 12 anataka apikie watoto waende shule. Huwezi ukapika kwa sababu maji huna. Unaenda kwa maji, ukifika nakwambia mama, mimi na njaa, chakula hakuna. Sasa ukifikiria wewe utafanyaje? Chakula nyumbani hakuna, watoto hawaendi shule tena. Kwanza hapo na vijukuu. Saa hii naondoka, nyanya waenda wapi? Namwambia naenda kumtafuta chakula. Hapo nyumbani hakuna chakula. Mimi nimetoka na sasa watoto wameshindana njaa, mimi mwenyewe nina njaa. Jamani, tunaomba tusaidie.
Mwenyekiti wa kijiji hicho alisema wanalazimika kununua maji ambayo hayajatibiwa kwa shilingi 150 kutoka kwa waendesha bodaboda wanaochota kwenye mto Umba, na wakati ukame unaendelea wanaomba maji safi na chakula kutoka kwa wasamaria wema.
Changamoto kwamba hii Kasemeni kuna janga sugu la ukame na njaa, na hayo maji ndio imeletea kwa sababu ya upungufu wa mvua. Saa hii maji hakuna, hakuna hata vile vibwawa vidogo vyote. Kama sisi kule Pangani tunafanya historia.